Gilly Bonny Online TV.
Ambacho kimetua leo katika ardhi ya Bamako kule Mali kwa ajili ya mchezo wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Bamako. Afisa habari wa kikosi hiko cha Young Africans Ali Kamwe amezungumza hali ya hewa ya Bamako, lakini pia amezungumza mapokezi na walipofika kule nchini Mali. Tunafahamu Yanga Jumapili hii watakuwa na kibarua cha kucheza dhidi ya Bamako ambao kwenye kundi lao wakiwa na alama moja baada ya kutoa sare dhidi ya US Monastir. Kwa hiyo Yanga watacheza nao siku ya Jumapili pale katika uwanja wao wa Bamako. Bamako ni moja ya klabu kubwa pale nchini Mali, klabu ambayo ina mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote pale nchini Mali, lakini pia ni klabu ambayo imefanikiwa kuwatoa wachezaji wengi wakubwa kwenda barani Afrika, lakini pia kwenda barani Ulaya. Bamako ni moja ya timu ambayo ina historia nzuri kama ilivyokuwa Young Africans kwenye ligi ya Tanzania, na wao kule wamekuwa hivyo na wamekuwa na wakati mzuri zaidi. Kikosi Young Africans ambacho kimeondoka na full squad kikiwa na wachezaji 25 ambao watakuwa na jukumu ama kazi kubwa ya kuhakikisha Young Africans inapata alama tatu katika mchezo huo. Faida ya mchezo huo, kama Young Africans atafanikiwa kupata alama tatu, itamfanya kuwa kinara kwenye kundi lake kufikisha idadi ya alama 6 nyuma ya TP Mazembe na US Monastir ambaye yeye atakuwa na alama 4 ambayo Monastir atakuwa na alama 4 baada ya kushinda na kutoa sare dhidi ya Real Bamako. Tunafahamu TP Englebert Mazembe ambaye ana alama 3 akiwa ameshinda mchezo mmoja dhidi ya Real Bamako na kupoteza dhidi ya Young Africans hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo naye atakuwa na kibarua kigumu kule nchini Tunisia akivaana na US Monastir ambao wao waliwafunga Yanga na kutoa sare dhidi ya Real Bamako. Young Africans ambao mpaka sasa leo watapata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao watakuwa wanatumia kwa ajili ya mechi. Hali ya kikosi kama alivyosema Ali Kamwe, kikosi kiko sawa, wachezaji wote wana morali, wanataka kufanya kile ambacho wamekifanya katika ardhi ya Tanzania wakicheza na TP Englebert Mazembe. Wamefikia moja ya hoteli kubwa sana licha ya kuwa na figisu za hapa na pale, lakini haijaondoa mchezoni. Wamehakikisha kwamba wanafanya vizuri licha ya kuwa na mambo ambayo hayajakaa sawa wakati wanawasili kwenye ardhi ya Mali kule nchini Bamako. Bamako ni timu ambayo ametoka mchezaji wa Yanga, namaanisha Djigui Diarra akiwa amechezea Real Bamako, lakini pia Bamako ametoka Mamadou Doumbia ambaye amekuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia alikuwa akitokea pale Real Bamako. Real Bamako ni moja ya timu kubwa ambayo nimekwambia imewatoa watu wengi sana. Wote tulishuhudia mchezo wa Monastir dhidi ya Young Africans kule Tunisia. Traore ambaye aliwafunga Young Africans naye alikuwa ni zao la Real Bamako. Kwa hiyo Bamako ni moja ya timu kubwa pale, moja ya timu ambayo inafanya biashara kubwa sana ya kuuza wachezaji. Young Africans wasiwachukulie poa Real Bamako kuona kwamba wanaweza kuwafanyia chochote. Mchezo utakuwa ni mgumu kwa timu zote mbili, ingawa Yanga wamefika mapema leo. Ijumaa watatrain, Jumamosi watatrain, Jumapili itakuwa ni siku ya mchezo ambao watakuwa na kazi ya kutafuta alama tatu ili kujiweka katika nafasi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.